Bwana apewe sifa. Tunakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ewe ambaye umekuwa nasi katika vipindi hivi vya lesoni kwa majuma yote ambapo tumekuwa tukiwasilisha na kujifunza neno la Mungu. Bwana na akubariki sana. Endelea kuwahusisha marafiki, endelea kushare na marafiki mbalimbali ambao wanaweza pia wakawa sehemu ya watu wanaojifunza maandiko matakatifu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kukutana na kipindi hiki, kipindi hiki ni Lesoni na kinakujia kila juma kutoka hapa RJ Hope TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki zako habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Karibu katika somo la 8 la lesoni robo ya 4 mwaka 2020, ambapo tumekuwa tukijifunza mambo mengi, na somo la 7 tujifunza juu ya sheria na neema. Tukajifunza ya kwamba sheria na neema ni vitu vinavyofungamana ambavyo havitenganishiki na vinaenda kwa pamoja. Sheria inatuonyesha jambo la kufanya, inatufunulia na kutuongoza njia na ni nuru katika njia yetu. Lakini neema inatuokoa, inatuwezesha jinsi gani ya kuishika sheria, inatusaidia tusitende dhambi, na hata kama tukitenda dhambi, neema hiyo hiyo inatuokoa. Ni sio neema ya mtu bali neema ya Mungu. Kabla ya kuendelea na somo letu la 8 ambalo linasema chagua uzima, tuombe Mungu atutangulie. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa nasi katika somo hili. Tunapohitaji kujifunza na kufungua maandiko yako matakatifu, tunaomba utusaidie, katufundishe kila mmoja wetu. Wabariki wote wanaosikiliza na kufuatilia, uwatie moyo na kuwapatia baraka zako kupitia masomo haya. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 ndipo lilipo fungu letu la kukalili ambalo linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tunaenda kujifunza mambo makuu, nafikiri ni matatu ama manne, ambayo yamewekwa katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni lenye heri, kundi la pili ni lenye laana. Kundi la kwanza, heri unaipata kwa sababu ya utii wa sheria. Kundi la pili, laana unaipata kwa sababu ya kutotii sheria. Na ndiyo maana hapa amezungumza juu ya uzima na mauti, ya kwamba ukitii unapata uzima, usipotii unapata mauti. Kuna baraka na laana. Ukitii unapata baraka, usipotii unapata laana. Na Mungu ametupendekezea, na ndiyo somo letu kabisa, ya kwamba kati ya hayo yote basi chagua uzima. Bwana sifiwe. Na hakuna anayependa kuangamia, hakuna anayependa kupotea. Ni muhimu tuchague uzima. Kwa hiyo katika juma hili tutajifunza juu ya fursa hiyo tuliyopewa ya kuchagua uzima. Yaani ni kana kwamba umepewa mtihani wenye majibu ya machaguo, na aliyekupa mtihani huo anakuonyesha kabisa jibu sahihi ni lipi. Kwa nini usichague jibu sahihi ili ukapata? Umeorodheshewa kuna uzima na mauti, kuna baraka na laana. Naam, kuna uovu na wema. Mambo hayo, yani uzima na mauti, wema na uovu, baraka na laana. Mungu anakupendekezea kati ya hayo yote chagua uzima. Ndiyo pendekezo lililotolewa, ni sisi tu wenyewe kuchagua. Sasa hebu tuangalie kisa kile cha Mwanzo, kisa cha uumbaji. Kisa cha uumbaji. Kisa cha uumbaji kimeelezwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini ukiangalia sura ile ya pili na sura ya tatu, sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo ina maelekezo ama utaratibu wa kuishi ndani ya Edeni baada ya Adam na Eva kuumbwa. Ukisoma lile fungu la 8, Bwana Mungu akapanda bustani ya Edeni upande wa mashariki, akapanda. Baada ya kuipanda, ukisoma mstari wa 15, Mungu anatoa maelekezo kwa Adamu. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Yaani Mungu ni wa pekee sana. Mungu haachi hivi hivi. Anaeleza yote kwa kina ili uchaguzi, na hakuchagulii, ila anakuonyesha pendekezo lenye uchaguzi ulio bora, ya kwamba ameweka bustani ndiyo, na katikati ya bustani ameweka mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na anaeleza ya kwamba ukila mti wa uzima unakuwa unapata uzima, lakini ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Na kweli kiliwatokea hicho. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, ukisoma fungu hapo utamwona jinsi ambavyo nyoka aliwadanganya, lakini matokeo yanaanza kutokea. Mwanzo 3:22 na 23, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Kwa Mungu alitenda jambo moja hapa. Alimpatia mwanadamu fursa, alimpatia mwanadamu uhuru wa kuchagua. Na ndivyo tulivyo hata leo, ya kwamba sheria ya Mungu iko pale, ameeleza kila kitu na matokeo yake ameyafafanua upande mwingine, ya kwamba ukitii unapata baraka, ukitii unapata uzima, ukitii unapata wema, usipotii utapata laana, usipotii utapata mauti, usipotii utapata uovu. Hayo makundi mawili, huku kuna maneno matatu na huku kuna maneno matatu, na ndio yaliyotokea Edeni. Adamu na Eva waliposhindwa kutii, wakapata matokeo ya kutokutii kwao. Wakala matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, mti ambao ulikuwa na nguvu ya kufisha, nguvu ya kuleta mauti. Kwa hiyo walipaswa wafe, na kwa hakika wangekufa. Naam, walikufa, na hata sasa uzao wa Adamu ambao ni mwanadamu anakufa, na viumbe wengine walipata madhara hayo ya kufa. Lakini Mungu kwa nini akamtoa Adamu kwenye bustani ya Edeni? Ni neema. Yaani kitendo cha Mungu kumtoa Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni ni neema. Neema ipi sasa? Neema ya kumkomboa. Sikiliza lile fungu la 22 hapa mwisho limesema hivi: na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Yaani Adam na Eva alipokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, lile tunda lilileta athari ya kifo. Lakini Adam na Eva angeachwa kuendelea, akaendelea kuishi kwenye ile bustani, alafu akala tena matunda ya mti wa uzima, angeishi milele, lakini akiwa ni mwovu, akiwa na mateso ya dhambi, akiwa na matokeo ya dhambi, akiwa na ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo angekuwa ni mwanadamu ambaye asiyefurahia maisha, ni mwanadamu ambaye anaishi si katika mpango Mungu aliyoupanga. Kwa hiyo mti wa uzima ndilo pendekezo, lakini mti wa ujuzi mabaya wa mema na mabaya, Mungu hakumwambia Adamu atumie. Chaguzi zetu kila siku tunapaswa tubainishe kati ya mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa uzima huleta uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya huleta mauti. Chaguzi zetu zinakuwa wapi? Ni heri uchague uzima. Siku ya Jumatatu anasema hakuna eneo la katikati. Maana yake ni nini? Katika chaguzi zetu za maisha ambazo Bwana ametuwekea mbele yetu, hakuna chaguo la katikati. Sijui kama unaelewa. Yaani ni kana kwamba aweke labda chaguo namba 1 ni uzima, chaguo namba 2 katikati ya uzima na mauti, chaguo namba 3 mauti. Hapana. Kuna machaguo mawili tu, aidha uzima au mauti, aidha wema au uovu, aidha baraka au laana. Hakuna chaguo la katikati. Kwa mfano, tuchukulie mfano mmoja tu wa kisa hiki cha mwanzo cha gharika. Wanadamu walipohubiriwa kupitia Nuhu ya kwamba gharika itawaangamiza, wengine hawakuelewa. Mwanzo sura ile ya 7 mstari wa 23 na 24, neno la Mungu linasema hivi: walipaswa kuchagua tu mambo mawili, aidha kuingia kwenye gharika ili waokolewe au kutoingia. Yaani hakukuwa na nafasi nyingine ya kwamba ambao walichagua labda kusimama mlangoni walikuwa nusu nusu. Hapana. Yaani aidha upotee na maji au uokolewe ndani ya safina. Sikiliza maneno haya. Mwanzo 7:22 na 23. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwa katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani walio pamoja naye katika safina, naye safinani. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Kwa hiyo wale ambao hawakuchagua kuingia katika safina waliangamizwa, na wale walioingia kwenye safina hawakuangamizwa. Kwa hiyo hakuna eneo la katikati. Na kabla pambano kuu halijafika mwisho kabisa, dhambi, shetani, uovu, kutotii na uasi vitakomeshwa. Dhambi, shetani, uovu, kutotii na uasi vitakomeshwa kabisa. Baada ya hilo kutokea, kila mmoja wetu binafsi atapata uzima wa milele ambao Mungu tangu mwanzo alipanga tuwe nao sote. Na ndio maana anasema lengo lake Mungu ni wote kuwapatia uzima. Nia yake Mungu ni wote tupate uzima, naam, uzima wa milele. Na ndio uchaguzi mzuri ambao Mungu ametupendekezea. Ni heri tuchague uzima, na hakuna eneo la katikati. Ni aidha uchague uzima au mauti. Jumanne, makundi makuu haya matatu: uzima, wema, baraka, na upande mwingine mauti, uovu na laana. Unachagua nini wewe? Katika eneo la Biblia yote, uchaguzi aliowekewa mwanadamu, hakuna eneo la katikati. Hakuna sehemu ya kutokuwa upande wowote. Ni ama kumtumikia Mungu ili upate uzima, ama kuchagua mauti kwa kutomtumikia Mungu. Ni vivyo hivyo ilivyo hata kwetu leo. Na haya makundi matatu yanakupata kama matokeo ya kawaida. Yaani hauyaiti au hauyalazimishi au hauyaombi. Yaani ukishamtumikia Mungu, wewe utapata uzima automatically. Wewe utapata wema automatically. Wewe utapata baraka moja kwa moja. Lakini usipotenda hivyo, matokeo ya upande wa pili wa kutomtii Mungu yatafuatana nawe. Kwa mfano, mauti, uovu na laana. Hebu tusome mafungu kidogo hapa. Waisraeli walipewa chaguzi katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Torati sura ya 30 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: Waisraeli walipewa chaguzi hapa kadhaa. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kama hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zako na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Kwa hiyo Mungu aliweka hizo chaguzi, lakini mwisho wa siku akatoa pendekezo, ni heri uchague uzima. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 pia imeeleza ya kwamba sheria ya Mungu sio ngumu kuitenda. Mstari ule wa 11 unasema hivi: Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Hapa kuna jambo la muhimu sana katika somo hili, ya kwamba Musa alikuwa anawaeleza Waisraeli ya kwamba amri za Mungu sio nzito, hata ulete kisingizio cha kwamba huwezi kuzifanya, wala haziko mbali, kwamba labda ziko mbinguni huko, labda tuwe tunatuma mtu azifuate kule kuja kutuelewesha. Hapana. Au ziko ng'ambo ya bahari, tujiulize ni nani atakayetufuatia zile amri kuja kutueleza. Hapana. Amri hizi tunazo, kila mmoja anazielewa. Anasema neno hapa, zipo katika vinywa vyetu na mioyo yetu. Jambo kubwa ili tupate kuzitenda. Hapo ndio kwenye hoja. Kuzielewa amri za Mungu sio shida. Kuzitambua amri za Mungu sio shida. Shida upate kuzitenda, na ukishazitenda utapata heri, baraka na wema katika maisha yako. Siku ya Alhamisi kuna hoja ya ibada. Hoja ya ibada. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimeeleza vizuri. Torati 32 mstari wa 39. 32 mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi na huisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mungu ambaye tunamwabudu, hakuna Mungu mwingine. Na Mungu ambaye sheria zake amezitoa ndiye ambaye pia anapaswa kuabudiwa. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Kwa ni mafungu mengi ambayo yanaonya juu ya ibada isiyokuwa ama isiyoelekezwa kwa Mungu wa mbinguni. Na katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24 imeeleza Mungu ni mwenye wivu. Kwa nini anaona wivu? Unapoelekeza ibada inayomhusu yeye iliyotakiwa kwenda kwake kwa kitu kingine, Mungu anaona wivu, na akiona wivu hakika atawaangamiza. Atawaangamiza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kina unabii unaohusu juu ya hoja ya ibada itakayowasilishwa katika kipindi cha wakati wa mwisho. Kwa ni aidha umwabudu Mungu wa kweli ama uabudu Mungu wa uongo. Ni aidha uabudu katika ibada ya kweli ama uabudu katika ibada ya uongo. Kwa hiyo uchaguzi wetu ni heri tuchague uzima, na moja ya taarifa ama moja ya namna ya kuchagua uzima ni kuchagua ibada iliyo ya kweli, ibada ambayo ni ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye anatupatia uzima katika maisha yetu haya. Kwa hiyo katika somo letu hili tumeweza kujifunza juu ya pambano kuu, ya kwamba tangu mwanzo wa historia Biblia inahusu pambano kati ya wema na uovu, kati ya Mungu na shetani. Na Mungu ametupatia pendekezo, tuchague uzima, tumchague yeye ili tupate heri na kuishi milele. Na katika somo hili tumejifunza wajibu wa kuchagua.
Kama vile Adam na Eva pale bustani Edeni walipewa uhuru wa kuchagua, na uchaguzi wao kati ya njia mbili ama kati ya namna mbili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Wao wakachagua ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliosababisha mauti, wakaacha mti wa uzima wenye kuleta uzima wa milele. Kwao ni jambo ambalo lilileta madhara na athari kwa jamii yote ya binadamu. Leo hii tunayo bado nafasi na uhuru wa kuchagua uzima. Uzima na mauti ndiyo vimewekwa mbele yetu. Tunapewa wito wa kuchagua uzima. Bwana na akubariki. Bwana na akutangulie katika maisha yako, uweze kuwa sehemu ya wanaochagua uzima na usichague mauti. Unachaguaje uzima? Kwa kumwamini Mungu, kwa kutii sheria zake na kufuata mienendo yake anayoitaka. Karibu katika somo la 9 la lesoni yetu tutakapojifunza juu ya somo linalosema geuza mioyo yao, geuza mioyo yao. Usikose kuwa nasi katika masomo haya na Bwana akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu kwa kutuongoza kujifunza lesoni hii. Tumejifunza mambo makuu. Jina lako litukuzwe sana. Wabariki wote waliojifunza, walio wagonjwa watibu na kuwaponya, na wenye shida mbalimbali waguse. Lakini zaidi sana Baba, utusaidie kila mmoja wetu kuchagua uzima, tusichague mauti, tuchague wema, tusichague uovu, tuchague baraka, tusichague laana, na hapo tutakuwa tumebarikiwa sana. Jina lako litukuzwe. Endelea kuwa pamoja nasi, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.